Maandalizi ya msururu wa dunia wa mbio za nyikani yameshika kasi huku mashindano hayo yakiwa yameratibiwa kuandaliwa mjini Eldoret tarehe 12 mwezi Februari mwaka ujao. Shirikisho la riadha humo nchini AK lilipendekeza mji wa Eldoret kwa kamati ya shirikisho la riadha duniani jijini Tokyo, Japan mapema mwaka huu baada ya Mombasa kuandaa mashindano ya dunia ya nyikani mwaka 2007, huku Nairobi ikiandaa mbio za chipukizi wasiozidi umri wa miaka 18 mwaka 2017 na makala ya mwaka 2021 ya mbio za chipukizi duniani.
Shirikisho la riadha duniani lilichagua mji wa Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu kama mojawapo ya jiji zitakazoandaa makala ya kwanza ya msururu wa mbio za nyikani utakaojumuisha raundi 17.
We are privileged as a county, then in the country, to have been chosen by AK to host this event here in Eldoret and to honor the whole Central Rift and the fraternity of athletes who come from this region.
Kamati ya maandalizi ikiongozwa na naibu kinara wa shirikisho la riadha humu nchini Paul Mutwii leo lilizuru nyanja za Lobo ambapo mbio hizo zitaandaliwa mwaka ujao.
We as a federation, we thought it was very important that a world event of this nature should be taken to Eldoret, the place where, or the area where most of our athletes actually originate.
Miezi chache iliyopita, shirikisho la AK lilithibitisha kuwa lingejumuisha mbio hizo za Eldoret katika kalenda yake ya msimu wa mwaka 2022, huku mashindano hayo yakiandaliwa kando na mbio za taifa za nyikani.
We will have our national championship at the same venue so that our national championship can be a kind of a test event to see how the route actually looks like. And that is going to take place on the 22nd of January 2022.
Raundi ya mjini Eldoret ambayo itajulikana kama mbio za nyikani za Agnes Tirop zinatarajiwa kuwavutia wanariadha maarufu kote duniani, huku mashindano ya dunia ya mbio za nyikani yakiahirishwa hadi mwaka 2023. Bingwa wa michezo ya Jumuiya ya Madola mwaka 2014 Mercy Cherono amehimiza shirikisho la riadha humu nchini kuwafunza makocha zaidi katika eneo la South Rift ambalo linasifika kwa kukuza talanta za chipukizi asilimia 60 ya wanaoshiriki mashindano ya kimataifa.
Kama kungekuwa na women who are coaches, ingekuwa rahisi sana ku handle these issues of young ladies to bring them up in the right way, because they will be close to these females and they will be open to tell them their challenges. Yeah.
We are very impressed by their contributions. They are opening up, and the idea of this program is to hear from the athletes. It is not us to tell them what to do. It is them to tell us exactly what they go through and what they wish the federation or the government to do for them.
Cherono alizungumza katika mkutano wa shirikisho la AK na wanariadha mjini Kericho.